Ile chuma ile, waseme feki, waseme kanyaboya, waseme kanyanga, waseme sijui gari taa zimevunjika, wafanya lile gari la Simba
Mnatamba nalo.
Na tutavimba nalo. Na tuwaambie kile chuma kinawaumiza sana, na kitawaumiza zaidi tutakapopiga stika za rangi ya hela nyekundu na nyeupe.
Ubaya ubwe.
Hapo ndo atazidi kupasuka, kwa sababu rangi yetu yenyewe mauzo. Wewe fikiria kile chuma kikipigwa rangi nyekundu na nyeupe, kiavu kiko barabarani, alafu na ndo wachezaji wakina Rosheni, wakina Thapelo Maseko wanashuka, itakuwaje? Wakina Neo Maema.
Kumbe kuna watu wanaumia na iliza yenu.
Baba, gari lao jamaa ambao wao ndo wanawatuma ili watukotee sisi. KMC wanakujaga na Costa, uongo? KMC wanakuja na Costa, gonga nyoka linabaki nyumbani. Gonga nyoka ina maana hata mlima Kigogo alipandi.
Nyoka nyoka na kina nani?
Si yale mabasi used second hand ya kuungaunga. Yaani gari umechukua chuma cha Gongo la Mboto Msasani umeunga kimekuwa pamoja limekuwa gari.
Na kina nani sasa gari?
Si ndo jamaa gari lao mbona hawaji nalo hata KMC? Kule kule Meja Samuel yenyewe mkuja na Costa kwenye mechi yetu, au uongo?
Young Africa. Young Africa.
Hawajaja na Costa. Hivi kutoka wanapoishi mpaka Meja Samuel kilomita ngapi? Basi lao halifiki.
Jamani,
Sasa machawa na makunguni wanaotumika kwetu, akiwa na Kabacholi, tumwambie Kabacholi, Simba ni timu ya watu. Kabacholi, timu hii wewe haikuhusu. Kwanza wewe sio halali.
Mwindi sio halali.
Wewe kama Simba, wewe mtoto wa haramu, kwa sababu kadi yako ya nyuma ya mlango.
Mwindi sio halali.
Yule mnyuma ya mlango kadi yake, yule mtoto yule sio mwana, yule haramu kwa sababu kadi yake kapata.
Sio mwanachama wa Simba.
Tawi gani limemdhamini kupata kadi? Mpaka aje kubembeleza kwangu awe mwanachama wa tawi hili. Hili tawi dume waziri, hili akai rofa hili. Tawi hili uchafu na maji masafi yanatengana. Ukiwa na uchafu hapa huwezi kuishi. Kwenye tawi hili ukiwa na uchafu huwezi kuishi. Yule kaomba, kaenda mpaka ofisi ya klabu ya Simba kuomba, naomba mimi niwe pale. Nikamwambia aloko ofisini Roja, nikamwambia Roja, huyu hapana, huyu aendani na mpira pesa. Jina peke yake mpira pesa. Huyu Kabacholi huyu aje kwetu, huyu anaonekana kabisa njaa kali huyu. Huyu hawezi kukaa kwetu. Sasa mimi nimwambie haya ninayosema hayajibu, ila nimwambie kitu kimoja. Tutamchunguza kadi yake kaipataje.
Namchunguza Mwindi.
Sisi watu wa matawi tuambizane, yule kadi kaipataje? Viongozi na nyie mchunguzeni yule kadi kaipataje?
Mnaungana sasa.
Yule kadi kaipata mlango wa nyuma, na atatuambia alompa ile kadi nani. Yule sio Simba.
Mwindi sio Simba.
Yule sio Simba.
Mwindi ni nani?
Yule Kabacholi sio Mwindi, yule Kabacholi yule sio Simba Kabacholi.
Ni nani sasa?
Kabacholi yule sio yule, mimi nahisi yule Yanga yule.
Mwindi amekuwa Yanga.
Yule sio Simba. Kwa sababu gani? Hamna Simba anayopondea mali ya Simba. Leo nyuma mwiko wamesajili wachezaji wabovu kibao. Ushasikia wanawakandia wachezaji wao? Nyuma mwiko leo basi lao bovu, ushasikia wanalikandia? Katika vilabu vilivyoweka historia ya nchi ya Tanzania kuleta basi zuri, wa kwanza Azam,
Ni yao.
wa pili Simba, mwingine akifuata na kwa watatu. Au uongo? Kuna klabu gani iliyokuwa na lile basi zaidi ya Azam na Simba?
Sasa mbona ni kama
Kwa nini wewe mwana Simba usivimbe? Nikuulize wewe, baada ya Azam kuwa na ile Iliza, wa pili sio Simba?
wanasema ni fake sasa, watu wanataka kujua Irizar ni mpya ipi?
Waziri, hayo maneno ya mkosaji. Watu walisema Chama Garasa mzee. Leo katika mchezaji aliyeweka rekodi ya kuchukua tunzo 5 mfululizo, mzee Mwamba wa Lusaka. Vijana hawapo kwenye hii dunia, kwenye huu mpira.
Wao wanaipost
Walisema wao Mwamba wa Lusaka kwetu akija afanye kitu mzee. Kachukua tunzo 5 za mchezaji bora wa mechi mfululizo. Haijawahi kutokea, ndio kwanza yeye akichukua mwingine kwa mipango, ina maana huyo wa pili huyo. Yeye ndio wa kwanza. Uongo? Kwa nini watu walikuwa wanamkandia? Basi hata basi hivyo hivyo. Jezi yetu hakuikandia. Hakuiedit Ally Kamwe jezi yetu mbovu. Jezi iliyofanya mauzo. Jezi iliyofanya mauzo tena jezi hiyo kwenye ligi ya Tanzania na CECAFA yote ni ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo Ally Kamwe anaonea wivu na Basile.
Ally Kamwe ana jipya. Umeelewa eh? Kwa sababu kashawaongopea wale wananchi. Sasa hivi anatoka kule anahamia huku. Mimi nishaambia wananchi, mfuateni Ali, kamuulizeni. Yusuf Kagoma ulikata mkataba na ulikata kiuno na mkataba wa Yusuf Kagoma. Kagoma mbona yuko Simba na Simba point hawajanyang'anywa? Ukichukua rekodi za Yusuf Kagoma mkataba wake, Ali alisema tukimchezesha tunanyang'anywa pointi.
Ali alisema Elie Mpanzu kama asipochezea timu yao na asipoenda kwenye timu yao, yeye aitwe Eliza. So Eliza, Elizabeth Madika, nini Mwedikaya Shela Mwana aitwe yeye. Je, yule Elie Mpanzu leo sio mchezaji wa Simba? Ali Kamwe aliwaambia pale siku ile juzi, Hersi ameenda na Ghalib Saidi pale katika uwanja kwa sababu uchaguzi bado miezi miwili uchaguzi wa kwao. Kwa ubora waliokuwa nao, au mashabiki waliopewa supu ya bure. Waliambiwa baada ya miaka minne ya Hersi ya mwanzo akitawala katika uongozi wake miaka minne atakamilisha miundombinu ya jengo zuri na atajenga uwanja. Miaka minne imeisha, imebaki miezi miwili ndio uchaguzi mwingine. Juzi kaenda tena Jangwani pale, anawaambia kesho uwanja. Hersi kwa kauli yake ya mdomo, baada ya ule ya yale makaratasi, kiwanja cha Real Madrid cha kwenye makaratasi kuonyeshwa, baada ya kuonyeshwa akasema kesho ujenzi unaanza. Nyewe waandishi hizo clip hamna. Sasa wanachama wa Yanga wasiokula supu wanajitambua kwamba yule kaongea uongo. Waliokula supu ndo hawa sasa wanaoleta ubishi. Sawa eh? Lakini Ali kawaongopea mambo mengi, na ukinywa supu ya Yanga basi wewe unakuwa kama mwehu. Kama yule mwanamke umemtongoza akakukataa ukaenda kwa mganga, basi kila saa anakufuata. Anatoa ile supu vitu vilivyowekwa. Yaani hata wakienda kuambiwa uongo wao sawa, kwa sababu ya supu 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 supu.
Shabani Mpira Pesa, tumalize na hili. Engineer Hersi Said amesikika leo moja ya chombo cha redio akisema ligi ya msimu uliopita ilikuwa ni ligi ngumu sana, lakini ligi ya msimu huu ni ligi nyepesi sana. Kwanza mtazamo wako unakubaliana nao?
Anataka kulegeza ili, yani anataka kulegeza ionekane watu kama vile wameona ligi hii nyepesi, ili mradi yeye achukue kiurahisi. Si mechi 5 back to back babangu. Mechi zake si tunagonga nazo na zetu tunagonga nazo mpaka ligi inaisha.
Tunatembea nazo.
Hawezi kutuongopea kama alowapa supu, aongopea alowapa supu, sio sisi. Ligi haina bingwa hii. Bingwa yuko mtetezi, ila ligi hii bado bingwa hajajulikana.
Ligi nyepesi ya msimu huu.
Ligi hii bado bingwa hajajulikana. Si tutaenda naye mwanzo mwisho mpaka ajue. Umeona? Hersi analegeza watu ili mradi watu walegee waone ligi rahisi. Ligi hii ngumu kuliko anavyofikiria yeye. Na sisi labda tumwambie mechi zake tunakwenda nazo jiwe kwa jiwe, mechi zetu tunaenda nazo jiwe kwa jiwe.
Bamba to bamba.
Mpaka ligi inaisha ndo tutamjua bingwa.
Iwe jua ama mvua.
Akichukua yeye baridi barafu, tukichukua sisi baridi barafu, akichukua Azam baridi barafu. Yaani hiyo sisi tunakwenda naye. Maneno ya mdomoni sisi sio wale ndugu zake anayeongopea kwamba kesho anajenga uwanja watu wanacheka cheka kama chizi kaona jalala bovu. Sisi tunataka ligi ichezwe tuone kwenye pichi. Tuna mechi tarehe 14 na ndugu zao Pamba. Sisi tuna shughuli na mechi zetu na wao mechi zao. Wakishinda basi waseme alhamdulillah.
Walishinda?
Waseme alhamdulillah, ila si hatumwachi mtu salama. Asilegeze walegeza wapasupu ya bure.
Kwa mnacheza mechi zao.
Yao mbuzi waliokufa.
Mnacheza mechi zao.
Waziri, mbio hii lazima utumie tekniki ili ufanyikiwe. Tekniki zinatakiwa Simba tutatumia kwa niaba yetu. Na wao watumie zao, mwisho wa siku tumuone bingwa nani. Lakini yeye asikae tu Simba bingwa. Ameambiwa atafute vilabu hapa. Mpaka sasa hivi ana vilabu vinne. Ana Pan Africa, ana wenyewe Yanga, ana vilabu gani? Mpaka leo hiyo ya urais wake haijakamilika sababu vilabu havitaki. Kwa sababu wanamuona Mark Marsh. Leo mpaka vilabu vilivyotakiwa idadi vimetimia. Cheo ile maana kimekaa mshazali. Yaani kimekaa, unajua mshazali kona hii. Cheo kimekaa mshazali. Mpaka leo vilabu kaambiwa atafute, anakaribia mwaka huu. Kavipata hivyo vilabu. Kwa sababu muongo. Rais yule muongo na ananunua watu ili wakashifu klabu zingine. Alafu yeye anajifanya yeye kiongozi, hawezi kuwa kiongozi wetu sisi. Hasa Simba tukubali katika ile hiyo ndio sisi yao si nini? Si hatuwezi kwenda kwa kuongozwa na mtu kama yule aeleweki bwana. Kama kaongopea watu wake wa ndani kwenye utawala wake miaka minne atajenga uwanja. Hata uwanja wa shule ya Mzimuni ana. Leo waziri wakisema viwanja vitoke, kila mtu aende kusimama katika uwanja wake. Simba tutasimama Bunju. Azam atasimama Azam Complex. JKT atasimama Meja Isamuhyo. Sawa eh? Umeelewa?
Nakusikia?
JKT atasimama Isamuhyo. KMC atasimama Mwenge. Wao watasimama wapi? Sijui umenielewa? Yaani wao watasimama wapi?
Kigamboni.
Wapi?
Kigamboni.
Kwani Kigamboni wana uwanja? Juzi wamefukuzwa kule, si wanadaiwa kule. Si kule hapo naita wapi cheka wapi kule nini kule mbali kule. Mbali kule kama Mkuranga mkoa Pwani Africa Town. Kule sio kwa wamekodi na walikuwa wanadaiwa.
Kila mtu asimame kwenye wao sasa wataenda kusimama kwenye uwanja wa kukodisha magari ili yalale pale Jangwani, wanachukua buku mbili mbili pale, gari ikilala buku mbili, watakumsajili Gilimugisha kwa hela ya kulaza magari. Gilimugisha bilioni 3, tena wameambiwa thamani ndogo. National wamefika B7. B7 wao wameambiwa 3 na wanajamba jamba. Ila tumwambie Hersi aweke mkeka, tutachangia na wao wawe na basi kama letu. Aweke mkeka, tutachangia. Nimeona mwanachama wao yule dereva nani yule? Yule dereva sasa hivi yuko kwenye mabasi muda mrefu yule dereva. Mwanachama kabisa. Yule ana akili mambo. Kaambia wekeni mkeka tuchange. Na katika kuchanga na mimi nitachanga ili na wao wawe na basi. Klabu kubwa kama ile hizi kwa na basi gonga nyoka bwana. Watoto wanashuka katika Eliza, we Chasabe anashuka kwenye Eliza, alafu we Maxi Nzengeli unashuka kwenye gonga nyoka au kwenye Costa. Simba ijayo Thapelo Maseko, Faisal Salum, Fisto Kalala Mayele. Matajiri wetu wanashindana. Umemwona Jeruti? Jeruti sikaleta basi. Tajiri anashusha Fisto Kalala. Watu wanashindana.
Anasema Jeruti kaleta Eliza baada ya kuleta ndege.
Sasa kwani ndege unafikiri bei gani? Ndege hata Diamond anayo. Tutakosa kwa nao Simba. Tena yule mwaya anapopenda sifa, tajiri akishusha Fisto, akishusha Fei na Thapelo Maseko, Jeruti anakuja kuleta ndege ya watu 30. Aya, sisi wale watasema ndege used hiyo. Ndege used hiyo, walokaa hivyo hivyo wameenda kukalia ulofa. Wewe mtu ana hela sema huyo tajiri lakini mimi sina mpango naye, wewe usiwe na mpango na tajiri, wewe lofa nini? Tajiri anathaminiwa. Dunia yoyote tajiri lazima apepewe. Tajiri
Eliza mnalipa jina gani?
Eliza.
Nyuma mtandikaji maneno.
Lile si gari la Simba. Nembo tu za Simba zilizopendeza zitanakshiwa vizuri. Hatuandiki mipasho. Si sio shamba wa mipasho. Sio kama ile wao wametufunga mara 6 kimipango anataka kuandika mabango. Basi linaenda kuwekwa stika za Betway, zinawekwa stika watakazokubaliana, wachezaji wakishuka washuke kwenye basi lenye samani lenye mastika kama vile Madrid. Wachezaji wetu wanashuka kwenye basi kama Madrid. Yaani ile basi hata ukitaka kulala. Hapo kwa uzuri wa Simba sasa hivi ni watoe watu labda pressure. Timu yetu mwisho kutembelea basi kilomita 350 labda Dar Tanga. 360, 350 yani Dar Tanga. Kuanzia kwenda Dodoma si wapi hawapandi basi. Aeroplane au SGR. Baada ya kule wanaenda kuchukua chuma kingine. Mwisho kutembea kilomita 350. Kama wao wanatembea kilomita 800, si hatutembee kilomita 800 timu yetu na basi. Kwa hiyo ile iliza kazi yake. Dar es Salaam mjini, Morogoro, Tanga, labda yani mikoa ya karibu karibu. Na lile basi ndio mikoa itakayoenda. Safari za mbali Simba anachukua aeroplane. Na tunafanya mpango, Jairut kasema atakuleta aeroplane ya timu. Sisi hao, sisi umemaliza? Mbona maneno hayajaisha? Namalizia wana Simba. Katika maadui wa klabu ya Simba ambao hawahitaki maendeleo ya klabu ya Simba, tieni na Kabacholi pale ndani. Adui namba 1 wa Simba ambaye anapinga maendeleo ya klabu ya Simba, na Kabacholi weka pale ndani. Kabacholi mfupi, sio muhindi, Kabacholi mfupi wa Simba weka pale. Huyo naye adui vile vile. Na yeye tia katika kundi la Michome, kundi la nani, na yeye Kabacholi weka mule. Alafu kadi yake tawi lolote lilomdhamini linyooshe kidole juu, yule kadi yake ya nyuma mlango. Ijumaa karimu.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot.